Kithure Kindiki, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve.
Salale, mambo yamezidi kuchemka na kuchemka zaidi. Hii ni baada ya Kithure Kindiki ambaye anaapishwa hivi sasa kama mdogo wake rais kuweza kupitia shida kwa kikundi ambacho cha waandamanaji kimeweza kujitokeza na kuweza kuonekana kikielekea upande ambapo Kithure Kindiki anapoapishiwa. Ni kikundi ambacho ni cha watu wengi zaidi ambao wamefuatana wakionekana kuweza kukasirishwa sana na uapishaji wa Kithure Kindiki kama mdogo wake Rais Ruto. Ukikumbuka hivi jana kesi ya Rigathi Gachagua iliweza kutupuliwa. Ni kesi ambao pia imeweza kuchukua muda mrefu hii Kenya kuweza kutatuliwa kwa yeye kukaa kitini ama kuweza kubanduliwa, ambapo jana koti iliweza kumbandua na kuweza kumwelekeza yeye aweze kuelekea nyumbani, na hapo hapo ikaweza kuamrisha Kithure Kindiki kuweza kuapishwa kama mdogo wake Rais Ruto. Ni jambo ambalo limechukua mtondo ama mtindo fulani, wengi wa wananchi wakionekana kufurahia na wengine wao wakionekana kuonyeshwa huzuni, wengi wakiweza kusema serikali haijafuata ratiba ambayo ingefaa ifuate kuweza kumbandua mdogo wake rais ama pia kuweza kumwapisha mdogo wake rais. Ndio Kithure Kindiki kwa muda huu ambaye anaapishwa. Rais Ruto aliweza kuulizwa maswali kadhaa kuhusiana na kumchagua mdogo wake Kithure Kindiki, ambapo aliweza kusema alipeleka mjadala wake pale kwenye Senate na wengi wao walionekana kumpigia kura Kithure Kindiki na kuweza kusema yeye ako sawa kuweza kuwa mdogo wake. Ni jambo la kusitikiza zaidi zaidi, ukikumbuka vizuri ni serikali ya Rais Ruto ni serikali ambayo imepitia upinzani mzito sana, ikiwemo wananchi, ikiwemo viongozi ambao wamejitolea wao binafsi. Kwa mfano Morarakebaso ni mtu ambaye amejitolea zaidi na zaidi kuweza kuwahangaisha serikali ama kuweza kuwatetea wananchi ambao hawana lao, na baadaye kuweza kushikwa mara kadhaa. Ukikumbuka Morara Kebaso ameweza kushikwa mara kadhaa na kuweza kuwekwa ndani. Jambo la kusitikiza zaidi ama la kuhuzunisha ikiwepo pande zingine kwa Meru wanaonekana wenye furaha zaidi kwa Kithure Kindiki kuweza kuchaguliwa kama mdogo wa rais. Inaonekana huko ni furaha deremo usiku mzima wamelala wakiimba nyimbo za kumtukuza Mungu, wakiweza kusema mmoja wa kwao ameweza basi kuwa mdogo wa rais. Huku Rigathi Gachagua akiendelea ama akianza safari yake kama mwananchi wa kawaida, Kithure Kindiki inaonekana yeye ni furaha zaidi na zaidi, wapo ameweza kupingwa zaidi na waandamanaji ambao wanaelekea upande huo kuweza kutatiza maapisho ama kutatiza anapoapishwa kule kwenye KICC. Ni jambo la kusitikiza zaidi na zaidi ukikumbuka Kenya anapoapishwa kunao ambao hawajulikani mahali alipo, wengi wa Kenya wakiweza kusema ni serikali ambao haijali mwananchi mdogo, ni serikali ambao inajijali yenyewe, kwa maana wakati huu wanapoenda kumwapisha Kithure Kindiki, kunao ambao ni watetezi wa serikali ambao hawajulikani mahali walipo. Kwa mfano mtu kama Maverick Aoko, ukikumbuka hivi jana kulikuwa na mkutano ambao ulikuwa wa kujua ukiongozwa na Edwin Sifuna kujua Maverick Aoko mahali ambapo alipochukuliwa na kuweza kufichwa, ambapo ni jambo pia limeweza kutoa matamshi, imeweza kutoa taasisi zaidi na zaidi, huku tukigojea kuona kana kwamba Kithure Kindiki, kumbuka Kithure Kindiki alikuwa mkubwa wa komanda ama interior, ambaye wanajeshi wengi walionekana kukasirishwa naye zaidi wakati ule wa maandamano. Kumbuka ni serikali pia imepitia maandamano, imepitia upinzani wa maandamano, vijana wadogo wakiweza kusema ni serikali ambayo haikuwa inawajali, ni serikali ambayo ilikuwa inajijali yenyewe, ikionekana bado leo waziwazi waandamanaji wakiweza kufuatana wakiimba nyimbo za Ruto must go, kufa makanga, kufa dereva, kufa mechanic, jambo ambalo linasitikiza zaidi na zaidi humu nchini Kenya. Tuko gangari hapa kwenye Chosen Boy KE tukueleze kila kitu kitapokuwa ama lolote lile litapokuwa linatokea na kukupatia kwa muda ambao ufaao. Rigathi Gachagua taarifa yake ameweza kusema alikubali japokuwa kesi yake kufuata mtindo ambao ungefuata, ila aliweza kukubali na kuitikia kuenda nyumbani iwapo aliweza kusema walitumia nguvu zaidi kuweza kumng'atua mamlakani na pia kuweza kuwavuta ambao walikuwa kwenye ofisi yake. Maana sasa barua iliweza kutumwa kuweza kumng'atua na kuwang'atua wafanyakazi ambao walikuwa kwenye ofisini mwake yule Rigathi Gachagua. Ukikumbuka vizuri Rigathi Gachagua basi atakuwa ndio mdogo wa rais wa kwanza kuweza kubanduliwa kutoka ofisini mwake, ambapo hakuna mdogo wa rais mwingine amewahi banduliwa kutoka kitini chake. Ni jambo ambalo Rigathi Gachagua ameonekana kuwa na machungu nalo, ambapo wengi wakingoja kuona iwapo atachangia kuapishwa kwake Kithure Kindiki, lolote atalolisema au chochote atachokisema, wengi wakiwa macho gangari kuweza kungojea kuona mtindo ambao Rigathi Gachagua ataweza kusema pale Kithure Kindiki atapokuwa anaapishwa. Nasi hapa kwenye Chosen Boy KE tuko gangari kabisa kukupa chochote kile kitachokuwa kinaendelea. Usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.